Kikubwa weekend hii inamalizika kuwepo kwa drama kubwa katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kuhusiana na mwanadada Mange Kimambi akiwa amemshukia vikali rafiki yake wa karibu Hamisa Mobetto ambaye ameshaonekana naye katika picha kadhaa na akiwa anazipa sapoti kazi zake ikiwemo video ya hivi karibuni ambayo amemshirikisha model Josh. Na kikubwa katika alichokisema Mange Kimambi ni kuhusiana na kumuonya katika mambo kadhaa, huku akimtaka ajirekebishe asije akaonekana kwamba ni malaya katika jamii. Katika onyo lake hilo alianza kwa kuandika kwamba anayekupenda atakwambia ukweli. Please, acha huu ujinga unaoanza. Unaanza mambo ya wema na drama za kipuuzi. Nobody needs to know uko na nani. Hata kama mtu amekulipua umemwibia, anajikausha, but sio mapicha kama hivyo. Mi naona kama hauko sawa because this is not you. Your brand is growing. Kwa nini unaanza kujiassociate na mambo ya kijinga? Joshi, nilikuwa mstari wa mbele cause ilikuwa ni kwa ajili ya kazi na nilikusisitiza after the video drops make it clear and open kuwa sio mtu wako, but ukaacha idrag on on. Unaanza kuenjoy drama za kijinga. Huyo mtoto anayekupotezea time tu na kukuongezea namba, hivi anaweza kuwa step dad huyo? Mama, unahitaji a growing man. Kitoto hiko sababu kwao ni matajiri, basi unakula naye kwa siri, unamlia viela vyake vya baba yake kimya kimya. Hata kama mtu amekulipia unakataa na viapo unakula, maana sio mtu wa kumwanika huyu. Kwao tu atakubaliana nao kuwa mwanamke ana watoto wawili? Nope. So why umwanike mtu ambaye unajua hakuna future? Mi nakuona uko so desperate kupendwa na mwanaume openly sababu ya pain ya kufichwa ulioipata kwa Diamond. But this is demanding to you. Chill out mama, the time will come, utapata the right person wa kukuweka naye open. Diamond anaendelea kudirect maisha yako bila wewe kujua. Sikupangii how to live your life. Na unajua utanimind, labda hata utapungua udada, ila utajijua mwenyewe. Cha maana nimekuambia ukweli kama dada yako. Umaarufu unaanza kukupelekesha. Usipobadilika, ya wema atakupata na wewe. Hebu piga kazi, achana na wanaume. Anayetaka umwanike akuoe. Hivyo akikuita malaya leo na watakuwa wamekosea? Si wanakuhesabia Josh juzi tu leo na huyu? Yap. Watakuhesabia mpaka Josh sababu hukutaka kuambia kuwa alikuwa ni model tu, ili uendelee kuongelewa na drama za kijinga. Kabla ya kumalizia ujumbe wake huo, akaongezea na haya maneno: jamani, it's 2019. Hivi bado wanawake wanagombea wanaume? Mama umeachwa. Hamisa has nothing to do with it. Eti kafanya kusudi. Kama mwenzio katongozwa akatae sababu yako kama mwenzio katongozwa akatae sababu yako, ana undugu na wewe ama? It's survival of the fittest. Katika kuhitimisha tena ujumbe wake huyo akamtagi Mama Mobetto na kumwambia hebu chukua password za social media za huyo mtoto, maana ameanza ujinga, yani akiwa anamaanisha za Hamisa Mobetto. Huo ni ujumbe alioandika Mange Kimambi akiwa anamuonya Hamisa Mobetto kuhusiana na tabia yake ambayo ameanza kuifanya katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kurushiana maneno na baadhi ya watu na kuweka drama ambazo zimekuwa zikiashiria kushusha taswira yake. Hii ni kwa mujibu wa Mange Kimambi. Una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho amekisema Mange Kimambi? Tafadhali tuachie hapo chini na hakikisha unabonyeza neno subscribe katika chaneli hili ili upate taarifa zetu punde tunapoziweka. Asante.